watu wameasi kutoka Katoliki. Sasa unafikiri wataandikaje? Si wataandika hivyo tu, hao wameasi kutoka kwetu. Wanasema Waanglikana wameasi kutoka Katoliki, si nani wameasi? Sio wameasi kwa Mungu. Sio wameasi kwa Mungu, wameasi Katoliki. Yaani hiyo nishakulipua, huji kusoma tena. Hiyo huji kusoma tena. Husomi. Wewe unajua vizuri mimi, utasoma tena hiyo, nishakupiga.
Haleluya.
Ndugu zangu, amesema dini hizi za uongo. Yaani yeye ndo anasema. Lakini bwana, mimi nawasifu sana Wakristo, huwa wanaelewa haraka mno. Kwa nini unashangilia? Kwa sababu anasema Injili kateremsha Allah kwa Wakristo. Wewe unasema ya uongo, maanake muongo atakuwa nani sasa hapo? Wakristo au aliyeleta Injili? Aliyeteremsha Injili ndio muongo. Ndio maana Wakristo kwa kuna kushangilia. Sasa wewe usije kumtukana Allah. Allah kawapa Injili Kristo. Na ndio maana akasemaje? Sasa rudia 16:125, sikiliza hiyo.
Inasema, naam, inasema najadilini na watu wa dini zilizotangulia
Anasema jadilianeni na dini zilizotangulia. Anasema nyingi zimetajwa hapo. Endelea.
katika watu wa Biblia, yaani
Watu wa Biblia. Sasa yani
Mayahudi na Wakristo.
sasa watu hao Wayahudi na Wakristo ndio hao ndio dini zilizotangulia. Manake Wayahudi Taurati, Wakristo Injili.
Hamna Uislamu hapa.
Ndio maana nikauliza hayo maneno ni ndio ama sivyo? Mimi naona uliteleza kusema ya uongo, uliteleza. Shehe wangu napokujua wewe Habibu uliteleza kusema ya uongo. Sheikh Habibu Mazinga uliteleza. Mimi naamini njoo ujibu vizuri. Ukisema ya uongo manake muongo atakuwa Allah. Tusimtukane Mwenyezi Mungu. Tusifikie hatua hiyo. Hapa sisi sote ni muuminina. Asante, imeeleweka hiyo, hajajibu swali.
Asante. Asante, nimkaribishe mwenyekiti kwa ajili ya kujibu swali la nyongeza. Karibu mwenyekiti.
Haya, kwanza mwalimu ametumia Wakristo dakika zake 3, na katika dakika zake 3 ambazo amezitumia, nafikiri kwamba hakuuliza swali, isipokuwa kimsingi amesimama katika msingi wa hoja yake ile ile aliyokuwa nayo mara ya kwanza. Lakini kwa sababu sisi tuna dakika zetu 5, basi hatuna budi na sisi kuzitumia. Naomba, narudia tena, majibu jamani ni dakika ngapi? 5. Kwa hiyo anayekwenda kujibu ajibu kwa kutumia dakika 5. Naomba tusikilize sana dakika hizi. Ukienda pale ukamwambia mtu asome ukaleta mbwembwe, dakika zinakwenda. Ustadhi Rashid Pilingu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali lake ni very simple. Yeye ametaka tu jibu hizo aya, maneno hayo ni kweli au si kweli. Kwa hiyo kabla sijaenda huko kwenye kweli si kweli, nitie ufafanuzi kidogo katika maelezo ambayo ameyasoma yeye mwenyewe. Nadhani kwamba hakuyaelewa vizuri. Sura ya 16 aya ya 125, naomba irudie Abdalla. Microphone.
Time.
16:125 baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu.
Basi. Kwa hiyo Qur'ani imetaja dini zilizotangulia, na Mwenyezi Mungu anamwagiza Bwana Mtume ajadiliane nao. Sasa labda kwa nini Mwenyezi Mungu alimwambia maneno haya Bwana Mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata utume pale Maka, tayari watu wanaishi wanazo dini, na ndio maana alipokuja yeye wakaona kaleta jipya, anatuletea vitu ambavyo hatujavizoea. Kawakuta Wakristo na dini yao, na kawakuta Mayahudi na dini yao, amewakuta ndio. Sasa basi Mwenyezi Mungu anamwagiza Mtume jadiliana nao. Na aya hii sio moja, imejirudia katika 368 anasema kul, anasema Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume, kul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, enyi watu wa kitabu njooni tujadili neno ambalo hilo neno ndio lililo sawasawa baina yetu sisi, ya kwamba sisi Waislamu na nyinyi Mayahudi na wale Wakristo, alla natakhidh alla naabudu illa Allah wala natakhidhu ba'dhuna ba'dhan arbaba min dunillah, tusimfanye yoyote kuwa ni Mungu badala ya yule ambaye ndiyo Mungu kweli. Kwa hiyo kuwepo kwao wao na mtume kuambiwa kujadiliana nao ni pahala pake kabisa, ili baada ya kujadiliana wao waione haki kama ilivyoeleza Qur'ani. Wakishaiona haki huifuata, wakishaiona haki huifuata. Sasa kwa ile hoja ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzikuta pale dini haina maana kwamba mtume ndio ameanzisha dini ya Kiislamu, bali Qur'ani sura ya 12 aya 20 inaonyesha Nabii Yusuf ambaye alikuwa miaka 4000 kabla Mtume Muhammad hajazaliwa, Nabii Yusufu ni Muislamu na Qur'ani inaripoti pale. Kwa hiyo mtume kuambiwa jadiliana nao ni sahihi kabisa. Nisomee sura ya pili ya 111. 111.
2111 baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na walisema hataingia peponi ila aliye Myahudi au Mkristo.
Ndio. Umeona? Ulikuwa mjadala ni lazima, kwa sababu kauli kama hizi walikuwa wanawaambia watu kwamba hataingia mtu peponi ila awe Myahudi. Wayahudi wao wanaabudu zao ng'ombe, lakini huku kuna Wakristo, hataingia peponi mtu ila awe Mkristo. Kwa hao wanawaambia hivyo watu na hao wanawaambia hivi watu. Sasa Allah lazima awaambie hawajadiliana nao. Endelea.
Hayo ni matamanio yao tu, si hukumu ya Mungu.
Haya ni matamanio yao tu. Haya ni matamanio yao tu. Kwa hiyo baada ya mjadala, mjadala ukija sasa, faida ya mjadala ni nini? 34 60 34 49. Baada ya mjadala lazima kuna kitu kimoja kitafahamika. Bila mjadala huwezi kufahamu kitu.
30 inasema, sema dini ya haki imekuja, na ile dini ya uongo ya masanamu haitaleta mapya tena.
34 49. Dini ya haki imefika. Kwa hiyo baada ya mjadala watu wanajua kweli. Wakishaijua kweli, Wakristo walioiona haki waliifuata baada ya mjadala. 582.
5:82-83 inasema, hakika utawakuta walio maadui zaidi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri kwamba swali wahadhiri wamekwisha kulijibu. Moja kwa moja tunaingia mwenyekiti mwenza, nafikiri kwamba ni wakati wetu sikuuliza swali eh? Haya, upande wetu swali atauliza Ustadhi Salum Maulana Al-Habshi. Swali kwa upande wa Waislamu kuwauliza Wakristo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na dakika tatu za kuuliza, lakini wakati mjadala unaendelea, kila mtu ana akili timamu, na kuna maneno sisi mtume anasema, anatuambia mtume wetu sisi Muhammad anasema, inna ma'ashara al-anbiya'i qad umirna an nukallima an-nasa ala qadri uqulihim. Mitume sisi tumeamrishwa kuongea na watu, kufanya mijadala kutokana na akili jinsi zilivyo. Sasa na sisi tutatumia pia vile vile kuelimisha, lakini kwanza naomba nisomewe Qur'ani sura ya 2 aya 113.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Na Mayahudi husema Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao.
Ndio. Takbir. Mayahudi huwa wanasema Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao. Kwa hiyo kumbe na Qur'ani najua kwamba kuna dini ya Uyahudi ambayo niyo ya kwao, lakini sio ya nani? Sio ya Mungu. Sasa Wakristo wanaambia Wayahudi. Endelea.
Na Wakristo husema Mayahudi hawana chochote cha mategemeo katika dini yao.
Sasa hizo dini zilizotangulia ambazo watu wamefurahia wanazo, Wakristo wanawakanyaga Wayahudi na Wayahudi wanawakanyaga Wakristo. Endelea.
Na hali wote wanasoma kitabu walichoteremshiwa bila ya kufuata yaliyomo ndani yake.
Ndio. Takbir. Ndio maana sasa swali letu toka mwanzo tunauliza kwamba kama hawa hii ni dini, zote hizi ni dini, tulikuwa tunahitaji ushahidi. Aya gani katika kitabu chochote, iwe cha Biblia au Qur'ani, ambacho kinasema Ukristo ni dini ya Mungu, ili zionekane kwamba hizi dini ni mali ya Mungu. Qur'ani imethibitisha Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, manabii wote dini yao ya Uislamu. Aya gani kwenye Biblia inayothibitisha ima Yesu au nabii yoyote anasema Ukristo ni dini ya Mungu? Swali ni jepesi tu. Bado dakika ngapi? Bado dakika moja. Sasa sasa tunasubiri swali dogo tu. Tunasubiri sisi aya, hatuna maneno mengi. Inna dina inda Allahi Islam, dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Aya gani ili tusome inasema Ukristo ni dini ya Mungu, au Yesu anasema Ukristo dini ya Mungu, au manabii wote? Basi ndo tunachokihitaji. Nadhani imeeleweka. Tunasubiri majibu. Salamu alaykum.
Mwenyekiti mwenza.